Bana, ametoka mchambuzi, sasa ni shabiki. Atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani na ataenda kuongelea machache kwa kile ambacho amekiona leo kwenye game. Bana, mambo ni vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani? Jitambulishe mwenyewe.
Kwa majina naitwa Makoa Martin, ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Bana, huyu ni shabiki wa Simba Sports Club. Nadhani hana baya, ataenda kuongelea kidogo kuhusiana na mchezo ambao ameuona leo. Bana, kwanza mchezo ulikuwaje kwa vile ambavyo umeutazama wewe?
Ulikuwa ni mchezo mzuri ambao ni mchezo wa ushindani. Tumeona kwenye dakika 15 ya kwanza mpira ulikuwa na ushindani, lakini baada ya Yanga kupata goli, naona Tabora wakawa plani yao ile ambayo ilikuwa ni kushambulia na kuzuia ikawa imeharibika, kwa hiyo wakafunguka. Kitendo cha kufunguka Tabora wakapelekea kufungwa magoli mengi kutokana na nini? Makosa wanayofanya, kwa sababu wenyewe wamepata nafasi wameshinda kutumia, lakini Yanga wamepata nafasi na wametumia. Na ukiangalia hata quality ya wachezaji wamezidiana. Ukiangalia quality ya wachezaji wa Yanga ni yani imezidi, yani wachezaji wenye viwango vya juu, lakini quality ya wachezaji wa Tabora sio mbaya sana, wamejitahidi, lakini ndio hivyo, mechi imeamuliwa kwa mchezaji mmoja mmoja. Ukimzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua amefanya mchezo, ameushika, yani ameamua mchezo, kwa sababu kila aina movement anayofanya ni sahihi.
Kwanza umekionaje kiungo cha leo kwa wachezaji wale ambao wameanza? Ukijaribu kuangalia Aucho leo hakuwepo, unadhani kuna pengo lolote limeonekana pale kati?
Kwa kweli mimi sijaona, kwa sababu Duke Abuya amecheza vizuri sana na Mudathir Yahya basi.
Na unaliongeleaje swala la ushambuliaji, kwa sababu leo imeonekana Pacome amekuwa akitumika sana kwenye matukio mengi. Je, unadhani ulikuwa ni mpango wa mwalimu au ni vile tu imetokea ndani ya game?
Yeah, mimi naamini mwalimu alimtumia Pacome kama mtu wa kuamua mechi, kwa sababu Pacome ni mchezaji ukimtuma anafanya vitu sahihi kwa wakati sahihi.
Na pia mashambulizi imeonekana yalikuwa yakianzia chini wanaelekea juu. Hii wewe umeonaje, ilikuwa ni sahihi kwa Yanga kutumia huu mfumo wa kushambulia kutoka chini au ilibidi tu wafunguke, yani washambulie moja kwa moja?
Kuna muda ulifika kwamba Tabora yani walikubali kwamba Yanga wamewazidi kila kitu. Kwa hiyo Yanga walikuwa wameshika eneo la katikati na baadaye akaja kuumia kiungo wao Tabora nani Mganga. Baada ya kuumia ni yani Tabora walianza kuzidiwa sana, kwa sababu Mganga alikuwa anajaribu kuwasaidia mabeki wa mwisho, anarudi nyuma na anachukua mpira kupeleka mbele, lakini baadaye akaja akaumia, akaingia mwingine. Amejitahidi wakati wa uwezo wake, lakini ndio hivyo wamezidiwa uwezo na Yanga. Na Yanga walikuwa wapo vizuri kila eneo leo.
Kuna magoli yamefungwa na yameonekana kukataliwa, marefari wakidai kwamba yalikuwa ni magoli ya offside. Kwako hii imekaaje?
Tunazungumzia goli aliofunga Clement Mzize. Kwa marejeo ya picha ambayo sisi tumebahatika kuona kwa marejeo Azam TV, sio offside. Kwa sababu refa alivyokuwa anaangalia kwamba Dube alikuwa offside, lakini ukiangalia alikuwa wako kwenye mstari wa mwisho wote na beki, yani mabeki. Kwa hiyo refa ndio hivyo, kwa sababu hamna VAR na wenyewe hawapati muda nani marejeo kama sisi tunaopata na TV.
Muda wa marejeo.
Kwa hiyo ni makosa ya kibinadamu ambayo yanatokea, sio mbaya.
Hii wewe kama ni shabiki wa Simba, hii ina athiri chochote? Yani ushindi wa leo unakupa changamoto gani kujaribu kuangalia Yanga ndo anazidi kutoroka? Sasa hivi ni takriban pointi 4. Hii kuna nani yoyote hapo?
Bado ligi, yani kusema kwamba nani anachukua ubingwa bado sana, kwa sababu Yanga huyo yeye bado sijacheza naye, mechi itachezwa tu.
Lakini imeonekana kwamba mmekimbia.
Hatujakimbia, unajua nini? Ni kanuni zinafuatwa na mechi itachezwa, japo wanasema hatucheze, lakini sisi tunasema mechi itachezwa, itapangwa na itachezwa.
Mechi itachezwa.
Kwa hiyo bado tuna nafasi, kama mtu ambaye ndo mpinzani wetu bado tunakutana naye, na mimi tutaenda kufanya vizuri, atashinda na tutaongoza ligi na msimu huu, na kwa hii tunaenda kuchukua ubingwa.
Kuna shabiki katoka hapa akasema kwamba bana, kutokana na ushindi sasa hivi Yanga ni bingwa, yani hamna mtu yoyote. We, hii imekaaje?
Hapana, kwa sababu ukiangalia ni utofauti wa pointi moja, si ndio? Kwa sababu bado na kipore mechi.
Sasa hivi tofauti ya pointi moja.
Kwa hiyo tofauti wa pointi moja bado sana kusema nani bingwa, bado sana, kwa sababu Yanga mwenyewe bado ana game ngumu kama ana Azam. Kwa hiyo bado.
Bana, nikushukuru kwa muda wako.
Shukrani sana.
Bana, wewe alikuwa ni shabiki wa Simba lakini amejitahidi kwa kadiri yake kuongelea mchezo wa leo kwa sababu alikuwa ni moja kati ya mashuhuda wa mchezo huo live kabisa. Bana, sina la ziada, hayo ilikuwa ni maoni yake na mimi ni Flavian Isaac.